Moyo fanya kazi kuanzia sasa. Ubongo pokea hewa. Ubongo pokea hewa. Ubongo pokea hewa. Ubongo pokea hewa. Asante Yesu. Nani mnasema?
Mama Kulwa.
Mama Kulwa. Mama Kulwa. Ujambo. In Jesus name. Mama Kulwa. Mama Kulwa. Huyu mama ameshakula mchana alikula. Maana kashapigwa huko. Sasa yeye alikuwa amekosa ndio kule kuanguka. Ndio kwa kutoa povu, kwa naondoka. Ndio kwa kutoa povu na ameshanyooka. Kwa sababu alipopiga akasheki na huko tena. Achama. Achama. Niangalie. Niangalie. Sema asante Bwana Yesu. Simama. Tembea kwa jina la Yesu. Tulia. Fungua chap chap. Kaa tena hapo.
Mama Kurwa, ujambo?
Sijambo baba.
Amka. Amka. Nenda kae kule. Tembea.
Tazama maajabu na uweza wa Mungu jioni ya leo. Kama alikuwa mkono
No. Niangalie mimi.
baada ya kupata uhai, sasa naweza kutembea tena.
Njoo. Niangalie mimi mtume. Niangalie. Taratibu, taratibu, taratibu. Unajua ubongo ulikuwa umeshasinyaa, umeshafunga. Sasa kilicholeta shida hapo hewa iliziba. Kwa hiyo moyo ulipoziba akaziba. Kama mleta mwenyewe mleta maiti hapa. Mara daktari alienda kukimbia, afika anaenda akapima, mnajijua mlivyo. Daktari mbona uliniachia mzigo?
Nimeona utaalamu wa hospitali ukae pembeni.
Nenda ukae mama. Mpaka watu mpe makofi. Nenda mkamwandalie msala nani kwa vile sala muandalie. Hapa.
Nilimwangalia anaanguka.
Ndio.
Sasa ninasema tukimbie tutafute wahudumu. Baadaye nikaona mhudumu mmoja amepatikana, akakimbia amekuja huku,
Yaani alikuwa amesha.
lakini alianguka chali.
Alipata minor stroke.
Vipi? Pana kuuma. Nimeshakuja mtume rafiki yako. Nimekupa 10,000. Unaona ndio rafiki yako. Anapokuuma shika na hii. Tumia mkono huo. No. Ni Eliza, enda kuimba. Ni Eliza.
Ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Ni heri zaidi kutoa.
Fanya hivi mkono. Nyosha. Shusha. Shusha. Nyosha. Nyosha. Tu waamini wawili ni bora kuliko muamini mmoja. Ukiamini mimi na Nyazo. Shika mkono ule. Twende. Nyanyua kaka. Unaona hiyo point? Lakini kimwache kama mama tena. Tukimwachia huyu kuna kulema peke yake, kazi inakuwa mara ngapi? Sasa Wakristo msichojua ndio hicho. Kwa sababu ya dini imelemaza, nasema kila siku. Dini imetuletea shida hizo. Kwa sababu you are not respect anything. Unaimba, unatoa sadaka, unacheza kwa sababu, lakini unapoingia kwenye Ukristo kila unachofanya ujue kwamba Marko 11 25, 22. Anza 22. Mbadilike kila siku nawaeleza, mbadilike. Sasa mimi naambia kila siku. Haya. Niulize, mtume asingekuwa yupo. Sina amekauka hapo. Baadaye mnaanza waandishi wa habari, wameona saa TV imeshafika. Afia madhabahuni. Vile nini? Kafara. Upendo wako unakuponza kwa sababu anakaa hapo. Anakuambia sana kakaaje hapo. Ndio pesa kajua. Kajua kwamba alipopiga hapa akakauka, akanyoka kumshia hawa baridi. Waumini wakaanza kutoka moja moja. Mungu akaniambia usiogope. Kunywa, mlete tu bana. Atamwaga. Alikuwa Buganda kuna angemwaga hapa amwagi. Wewe ndio umempa mwenye kumuumba.
Amen.
Mpe tu kwa sio ndogo mpe tu. Haya yote tunayapitia kila siku nasema.
Mwanafunzi wa Yesu kila siku alisema mwanafunzi wa nani? Kwa hiyo kila siku mwalimu mzuri anakaa na practical na theory, practical na theory ili kutujenga. Ndio nakwambia kila ibada huyo akitoka kaenda kujua kiungo na wewe uliyekuwepo sasa, twende mhadisie yale ambaye hakuwepo hapo anateruni kwa mmoja, hata wewe uliyekuwepo kumuelewesha akipokea kama huyu kwamba ngoja anguka hii kwa hiyo sasa wewe uliyekuwa unashuhudia what is next step by step ni tofauti na yule ambaye hakuwepo. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye anakaa darasani ni tofauti na ambaye anakuja nje ya darasa. Nyewe wasomi mnajua. Unasema mtu anatoaje? Kwa sababu bado kuna hawezi kushika. Sababu yeye bado ile ukiona na msomi na anajua mtu kule aliyekuwa na gani, sasa atashikaje na kujua yale. Lakini wewe ambaye kusoma tena form 4 unamwambia ashike. Makofi kwa Yesu aliye hai. Bado unamjua Dr. Nyanza?
Sasa hivi hapa nakunywa chai kweli.
Eh?
Sasa hivi nakunywa chai maana sijala chakula.
Yala chakula. Unajua masikio baada ya kusikia. Haya, uliosema amekufa huyo hapo. Dr. Nyanza huyo alipita pembeni, alikaa akamwangalia, akapita huko. Dr. huyo alipomgusa akaangalia kana mama ameshakauka. Nani umeenda? Dr. kama amekaa kwa nyuma kwa mbele anasema hivyo haiwezekani. Kwa Yesu anawezekana. Kwa Yesu anawezekana. Hallelujah. Impossible to possible. Na uliona wewe angalia, ndio hicho hicho. Mama baada ya kurekebishwa kutengeneza akaanza kurudi dokta. Dokta alikataa. Alipata kwenye kona huko usiku. Mama anaulizwa amejaa matope mpaka anakuwa mjani huko. Anasema nani anauliza kuna nini? Mama imetokea, kwani imetokea nini? Ulikuwa wapi? Mimi nilikuwa kule nimekaa. Hajui kinachoendelea. Mungu akutetee. Mungu akubariki sana.